Leo tumepata wasaa na fursa ya kuzungumza na kapteni wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa, fullback bora kabisa ya kushoto, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mambo vipi mtaalamu?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Mzuka.
Mambo anasema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema kikubwa afya. Yeah.
Kiwango bora sana cha Mohamed Hussein Tshabalala tangu ajiunge na Simba Sports Club 2014. Umemaintain kipiga kama sijakosea ni miaka 9 ndani ya Simba. Siri nyuma ambayo ipo kuwa katika kiwango bora kwenye consistency misimu yote ukiwa unapatikana kuihudumia Simba.
Kwanza siri nafikiri ni kujitunza. Nafikiri kazi yetu ina changamoto nyingi na ina vishawishi vingi sana nje ya kazi yetu. Na hasa ukiwa ni mtu ambaye unafahamika, ni mtu ambaye maarufu, nafikiri vitu vingi sana vinakuja kwa ukaribu, naweza kusema hivyo, au vinakuja kiurahisi. Kwa maana kwamba kama unavyofahamu, vishawishi ni vingi sana. Kwa hiyo usipoweza kuutumia umaarufu wako vizuri au kujulikana kwako vizuri, unaweza kujikuta kwamba unatoka nje ya malengo yako ambayo umejiwekea. Kwa hiyo kikubwa mimi kwamba nafahamu malengo yangu ni nini, na ndio maana nakuwa naheshimu sana misingi ya kazi yangu.
Zimbwe, kwa tafiti ambayo nimeifanya, nimeuliza wadau na watu wengi wa karibu ambao wapo karibu yako, wanasema ni mmoja kati ya mchezaji familia au kitu gani ambacho kimekufanya kuwa wewe hivyo ulivyo?
Kwanza discipline yangu imeletwa na malezi ambayo nimekulia. Mimi malezi yangu kwa asilimia kubwa sana nimelelewa na bibi yangu, lakini sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo nafikiri kama unafahamu malezi ya mabibi zetu, wanakuwa na malezi, wana mafundisho ndani yake. Kwa hiyo na kingine, mimi ni Muislamu. Unafahamu dini yetu ya Kiislamu inasisitiza sana nidhamu kwenye kila kitu. Kwa hiyo nafikiri na malezi ambayo nimekulia, ukiangalia nimekulia katika mazingira ya wakubwa zangu wamenizunguka. Kwa hiyo nilikuwa wananifundisha, wananikuza katika maadili mema. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo najikuta kwamba hata kwenye kazi yangu pia kile ambacho nimetoka nacho tokea mdogo ndio kitu ambacho naendelea nacho. Yeah.
Kama nilivyosema awali, miaka tangu 2014 umejiunga na Simba, lakini sikumbuki ni lini yani Zimbwe ni kukuona kabisa umeumia, umekaa labda miezi miwili. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwa fiti na Mungu akakubariki. Ufiti huu unatokana na nini? Nimeambiwa una ala mpaka ya kunywa maji na vyakula vingine unakula chukuchuku.
Kuumia kwanza nishaikumia. Nishakumia nikapata injury ya enka ambayo ilinitesa sana, nikakaa nje kidogo nafikiri kama miezi miwili hivi. Lakini baadaye nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikarecover, japokuwa kwenye kurudi kucheza sikuweza kurudi katika kile kiwango changu kwa haraka. Na baadaye akatokea maneno mengi mengi, unajua tena watu ambao walikuwa wanakutegemea kukuona kila siku, baadaye wanakuona labda upate tena nafasi, wanakuwa wanaongea vitu vingi. Lakini kikubwa kwamba nilikuwa nafahamu nini malengo yangu, sikuweza kukata tamaa, nikaendelea kujituma, kupambana kuhakikisha kwamba nairejesha ile nafasi yangu na ule ubora wangu niweze kurudisha. Na kingine kuhusu kuendelea katika kiwango changu, nafikiri nilivyosema awali kwamba nathamini sana kwanza na licha ya kuwa hii mpira ni kazi yangu, lakini pia mpira ni kitu ambacho nakipenda sana. Yaani huwezi amini mimi kipindi nipo mdogo dogo hivi kitandani kwangu na mpira. Unajua kwa inaonyesha kiasi gani wa mpira naupenda. Kwa hiyo hata nisipokuwa napata nafasi labda ya kucheza hivi nakuwa naumia sana. Ndio maana kila siku najitahidi sana, napambana kuhakikisha kwamba napata nafasi nacheza, kwa sababu sio tu kazi yangu, yani napenda ni kucheza. Kwa hiyo nisipokuwa na nafasi ya kucheza nakuwa naumia, unajua inaniumiza. Kwa hiyo najitahidi sana kuhakikisha kwamba nacheza na kucheza sio kwamba utakuwa unacheza tu, lazima uwe bora ili uweze kucheza. Kwa hiyo nakuwa najitahidi sana kutunza kiwango changu, lakini pia kufuata ile misingi ya mpira unavyotaka ili niendelee kudumu na niendelee kufanya kitu ambacho nakipenda.
Ndio. Nataka nifahamu kiupande wako umepita katika tunasema zile ngazi zote za vijana mpaka kufika hapo. Unadhani imekusaidia kuwa Zimbwe beki bora kabisa wa kushoto sasa hivi ukitazama namna ambavyo huko nyuma umetokea?
Yeah, mimi niseme tu kwanza nimekulia katika misingi ya mpira.
Kabla sijaingia kwenye academy ya Azam, lakini pia hapo nyuma nilikuwa katika timu za mpira. Nimecheza timu ya Bombomu Jangwani, ilikuwa ni timu ambayo ina vijana wengi, watu ambao wana talent kubwa sana. Kwa na mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini baadaye nikaenda timu ya Friends Ranger. Friends Ranger imezungukwa na watu ambao wanajua sana mpira. Kama wafahamu akina mabrother zangu, akina Jabili, umeona, akina ni Athmani Machupa, akina Shan Rashid. Umeona, ni watu ambao wanafahamu sana, wanajua sana kucheza mpira, unaelewa. Kwa hiyo tokea mdogo nakuwa nimezungukwa na watu ambao wanajua mpira, naangalia misingi yao ya maisha, wananishauri, wananiongoza. Kwa hiyo nimejikuta kwamba nakuwa katika misingi ya mpira mpaka hapa nilipo, na bado naendelea naendeleza pale ambapo natakiwa kuendeleza kipaji changu.
Ndio. Ukitaja wachezaji ambao wana ball control ya kutosha Tanzania katika ligi ya Tanzania, wachezaji watatu. Kama hujakaa namba 1 basi namba 2 mpaka namba 3 hapo. Kule kupenda kwako mpira, kupenda kulala na mpira, kukaa na mpira, na mpaka sasa hivi ulivyokuwa mkubwa hata upo Simba una mpira kako kadogo ambako mara nyingi unapiga sana control. Ndio imeleta ile hali tunaona unaweza kutuliza mpira kwa namna yoyote vile.
Yeah. Niseme tu kipindi niko Friends Ranger pale, kocha wetu Elim Zozo alikuwa na kitu kimoja, nitafanya mazoezi lakini baada ya mazoezi pale mna yote mnakaa chini, afu kila mtu anapewa mpira. Ushaona? Na yani ule kwamba anachaguliwa wewe na wewe, haya shikeni mpira. Ushaelewa? Mnashindana kucontrol mpira, yani kwa maana kwamba ukidondosha unatoka, afu unasubiria analeta mwingine, unashindana naye. Unaanza tena. Kwa hiyo nikajikuta mimi weza mimi yani kila siku kwenye mazoezi naweza nikawa wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili. Kwa hiyo kitendo cha kuwa nacheza cheza mpira nini, nikajikuta kwamba yani kama mpira unanipenda na mimi kwa sababu naupenda na wenyewe ukatokea kunipenda. Na ndio maana mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nimekuwa ni mchezaji ambaye pia nina control ya mpira.
Umekuwa kapteni kwa misimu mingi sana ndani ya Simba Sports Club. Ni timu kubwa. Nataka nifahamu kuna changamoto gani za kuongoza timu kubwa kama hiyo? Maanake kuna wachezaji wakubwa lakini pia wa ndani na nje, lakini kila mtu anakuwa na tabia yake tofauti. Na kitu gani upendi kutoka kwa wachezaji? Yani kuna vitu ambavyo labda wanaweza kufanya kama kiongozi, kama binadamu unakuwa fresh nao.
Kwanza kwa kiongozi nafikiri haijalishi umri, kwa maana kwamba ya wale unaowaongoza. Kikubwa nafikiri ni busara. Na nafikiri kwenye uongozi kuna kwa na kanuni na sheria zake. Ushaona? Kwa hiyo wakati mwingine kuna urahisi unakuja, labda mimi mfano naweza nikawa kuna watu ambao wanaongoza wamenizidi kwa sehemu kubwa sana. Mfano kama kina Erasto ni watu ambao wana experience kubwa, lakini mimi nawaongoza. Na lakini nikisema labda kitu wananisikiliza. Sio kwamba wananisikiliza tu kwa sababu ni kapteni, hapana. Pia kuna vitu ambavyo vinawabana, kwa maana kwamba labda kuna kanuni ya club, kuna sheria zake, umeona. Lakini kingine watu wanakuwa ni kwamba kuna umoja, licha ya kwamba wanaongoza japokuwa ni mdogo, pia kuna ule ushirikiano, kwa sababu kiongozi sio lazima uwe na umri mkubwa au uwe na umri mdogo. Kikubwa ni busara na kuhakikisha kwamba mnaishi kwa sheria ambazo mmeziweka.
Mimi nataka nifahamu kutoka kwako, ukimwacha Mohamed Hussein Tshabalala, beki bora wa kushoto, kuna vijana ambao hapa wanakuja. Wapo wakina Yaya Mbegu, wakina Kibabage na wengine wakina Msindo, na pia wanatumia mguu wako kama unavyosema wakina Kibwana pia. Nataka unipangie watatu hapa ambao wewe unawakubali, unahisi bwana hawa wanaweza wakaja ni wa challenge, hata kusoko challenge, lakini pia wakafuata nyayo zako tu.
Katika kufuatilia kwangu kiukweli mimi huwa napenda sana mtu akiwa na kipaji kikubwa. Unajua? Mimi nikisema nikutajia hapa mchezaji wangu wa kwanza ni Pascal Msindo. Yes, nitakwambia kwa nini. Pascal Msindo kabisa ni pure left back. Unaelewa? Kwa maana kwamba ana control nzuri, yani mguu wake ule wa kushoto unaona kabisa anautumia vizuri. Kwa hiyo nampenda sana, naweza mimi, alafu namfuatilia sana. Umeona? Lakini pia kuna wengine ambao wapo kama hivyo akina Kibabage, Wachezaji wazuri, kuna kina Mbegu, wachezaji wazuri na wengine wengi wapo. Pia kuna mchezaji mmoja pia anaweza sana na pia nampenda sana.
Nani?
Yupo Yanga anaitwa nani?
Malisa.
No, umeambia wachezaji wanaokuja coming, yeah. Nani ambaye sasa hivi Yanga amemwacha anaenda Singida nasikia.
Bless.
Yeah, Bryson. Yeah, pia ni mchezaji mzuri sana.
Ndio. Nataka nipate comment yako sasa kuelekea katika msimu ujao. Msimu huu Simba imeweza kufanya vizuri, imeshika nafasi ya pili, lakini imeishia robo finali ligi ya mabingwa. Sasa mnaenda katika msimu unaokuja, kwa namna ambavyo unatazama kikosi cha Simba Sports Club, maboresho gani wayafanye kuhakikisha kwamba mwende mkafanye vizuri zaidi? Wewe kama captain unaona kwa hapa tulikuwa na mapungufu kidogo, hatukujaweza kufanya vizuri kwa maana kuchukua ubingwa.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba viongozi ndio wameona zaidi, kwa sababu mimi muda mwingi nipo ndani nacheza, nafikiri wao ndio wana nafasi kubwa ya kuwa wanaona wapi tuboreshe, wapi tusiboreshe. Kwa hiyo nafikiri kama unavyoona tayari wenyewe washaanza kufanya usajili, kwa maana yake ni kwamba wao ndio wameona sehemu gani ya kuboresha. Kikubwa ni kwamba wale watakaokuja tu sisi tutawapokea na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na kwa kuungana nao na kwa kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunarudi katika ubora wetu. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Haijalishi kwamba nani hayupo, nani yupo. Kikubwa kwamba wale ambao watakuwepo au wale ambao watasajiliwa watakuja, tutawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Ndio. Inasemekana bwana kwamba baada ya kuachwa na Simba kupewa Senk, Jonas Mkude labda Young Africans wameweza kumsajili. Vipi unadhani Jonas anaweza kwenda kutoa challenge kule?
Jonas ni mchezaji mzuri. Nafikiri ukweli usiopingika kwamba kila mtu anafahamu uwezo wa Jonas Mkude. Unaona? Kwa hiyo mimi kwanza binafsi niseme tu kwamba namtakia kila la heri popote atakapokwenda. Kikubwa aendeleze yale mazuri ambayo kayafanya Simba, yani akaendeleze talenti yake. Ni mchezaji mzuri, nafikiri Watanzania wanafahamu uwezo wake. Mimi kiukweli namuombea Mwenyezi Mungu, namuombea dua sababu Jonas ni brother wangu, unajua? Kanipokea Simba, lakini pia amefanya makubwa sana akiwa Simba. Kwa hiyo hata huko anapokwenda pia namuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya vizuri.
Ndio. Wanasema Mungu, juhudi na nidhamu. M15 brand yako ulikuja nayo, uliweza kuuza jezi nyingi sana kwa maana ile brand, lakini sasa hivi watu wamekuwa kama wazioni sokoni, lakini pia wanaiona, wanaipongeza kwamba M15 inafanya vizuri sana. Vipi kwa upande wa kwa jezi pamoja na kofia na vitu vingine kama hivyo? Maana ulisema utakuja na vitu vingine tofauti vya M15. Wanataka kujua mipango ipoje.
Ya, ni kweli M15 ipo. Nafikiri kama unavyoona sasa hivi tuna channel yetu ya M15 TV. Kikubwa ni kwamba sasa hivi sijatoa tena t-shirt kwa sababu najipanga kwa ajili ya kuja na vitu bora zaidi, kwa maana kwamba kwa brand ya mavazi iwe nije nayo ikiwa ina ukubwa. Nafikiri mwanzo niliweza kama kujaribu kuangalia mapokezi yake, lakini nikaona mapokezi yamekuwa ni mazuri na makubwa sana, na uwezi amini kila siku watu wanakuwa wananiulizia kwa bwana vipi bwana. Na nakumbuka juzi kipindi natoka Dar es Salaam naenda Morogoro, kuna mtu nimemwona njiani kavaa M15 lakini imechakaa, huwezi amini nani yeye. Nikaona kweli kwamba sasa inabidi sasa mzigo mpya uje, umeona? Kwa maana ya kwamba nitawaletea kitu bora ambacho kitadumu na kitaleta mwendelezo katika brand.
Ndio. Nataka nifahamu wakati unafuatilia labda kazi, comment gani ambazo unakuwa unakutana nazo, kwa sababu watu wanaamini bwana huyu ni mchezaji wa Simba labda ingebeze, lakini tunaona sasa hivi kwamba inafanya kila tukio la michezo, ngumi na vitu vingine kama hivyo. Mapokeo ya comment za watu huwa ukifuatilia wewe, wanasemaje zaidi wao?
Kikubwa wanachosema kwamba tuboreshe, na nafikiri brand yetu bado ni ndogo, lakini ndo tunakuwa tunajifunza. Kama hivyo comment ndizo ambazo sisi zinatujenga. Kwa hiyo Tunaangalia hapo kwenye mapungufu yetu, lakini pia kile ambacho wapenzi wetu wanatueleza hatuvipuuzi, tunavichukua na tunavifanyia kazi. Kwa hiyo naamini komenti zao ndizo ambazo zitajijenga sisi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaendelea kutengeneza brand. Pia wasichoke kutushauri kwenye mapungufu, watuambie tuweze kuboresha.
Umehojiwa na media nyingi sana, watu wanataka kupata experience, yani kama boss sasa unapokuwa unakikagua kwa maana chombo chako kiasesi hapa kuna tatizo, ili uweze kushauri. Kitu gani ambao unazingatia kwamba hapa labda hii picha imekaa hivi nini, unavifahamu hivyo vitu yani kwa maana kujua bwana hapa kitu hichi kimekosewa?
Kuna sometime nakuwa natoa kasoro. Unaona, kuna wakati tunaweza bana hapa na hichi toa au hiki kiache, umeona? Kwa sababu yani mimi sina experience hiyo ya kusema umeona kwamba ya vitu vya media kwamba nijue hichi kitu kizuri hichi kibaya, lakini kwa uzoefu wangu wa kuwa katika michezo na kuna muda nafahamu kwamba hichi kizuri hichi sio kizuri.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuambia wapenzi wa Shabalala lakini pia wapenzi wa Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao?
Kikubwa niseme tu watu wanaonifuatilia waendelee kunisupport, lakini pia waniombee dua. Nafikiri watu wengi wana comment nyingi sana wakiniomba nizidishe yale mazuri ambayo nayafanya. Kikubwa ni kuombeana dua. Kwa hiyo naelewa kwamba wana mapenzi ya kweli na mimi. Kwa hiyo kikubwa waendelee tu kuniombea, niendelee niwe na afya bora, niwe na afya nzuri, kwa sababu afya ndio msingi wa kufanya mazuri yangu. Kwa hiyo waniombee kwa Mungu niweze kuwa bora kila siku. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba pia waendelee kuiombea timu yao, waendelee kusupport timu yao pale ambapo inahitajika support kwa 100% kwa muda wote.
Captain Zimbwe, watu wanapata wasiwasi labda mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa kuona manake thank you zimetawala, manake Simba imeacha wachezaji wengi sana kuelekea katika msimu ujao na mpo katika kipindi cha usajili. Vipi, unaona kwamba mnaweza mkarudi kwenye ule ubora wenu, kwa maana labda wachezaji mnao Simba wanaowataka, wewe kama captain kwa uzoefu wako?
Na kama nilivyosema awali kwamba viongozi wao ndio wanafahamu ni sehemu gani kuna mapungufu. Kwa hiyo wao ndio ambao watatuletea watu sahihi, wa sisi ambao tuliobakia kuweza kufanya nao kazi. Kikubwa tu ni kwamba watuletee watu ambao tutafanya muunganiko wa haraka, kwa maana ya kwamba ili tuweze kwa yale mafanikio ambayo tunayakimbilia, tunayapigania yaweze kufanikiwa.
Kulikuwa na tetesi nyingi sana katika kipindi hichi cha usajili, tuliweza kuona kwamba kuna barua ambazo zimetumwa mara kwa uongozi wako kwamba klabu ya Kaizer Chiefs lakini pia na klabu nyingine kutoka South Africa kwamba zinahitaji huduma yako Mohamed Hussein Shabalala. Vipi, umeisikia na umeweza kuiona labda?
Nimeona kwa maana kwamba kwenye mitandao nimeona mara nyingi sana zinakuwa kama ni tetesi, umeona, lakini pia kuna vitu tu labda havijakaa sawa, ndio maana mpaka sasa hivi haijawa official. Nafikiri ingekuwa ni official kila kitu nafikiri kingekuwa kiko wazi. Kwa hiyo kama hilo deal lipo nafikiri watu wataona, kama halipo pia wataona.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda na subira huvuta heri.
Vipi, maanake tumeambiwa bwana kuna mzigo pale, mshahara kama milioni 30 hivi na kitu. Vipi kama inakuja kweli mezani Simba klabu yako ambayo umeitumika kwa muda mrefu?
Mimi na mkataba na Simba. Kwa hiyo timu yote ambayo inanihitaji mimi, ina maana watafanya mazungumzo na Simba. Baada ya pale watafanya tena mazungumzo na mimi ambaye mhusika, si ndio? Ndio taratibu. Kwa hiyo kama ikija hivyo, na maana mimi sitoacha, kwa sababu mimi ndo kazi yangu mpira, na kupata changamoto mpya pia ni kitu kizuri. Umeona? Kama unafahamu Simba nimekaa kwa muda mrefu, nimefanya vitu vingi, nafikiri katika uchezaji wangu wa Simba vitu vingi sana nimefanya.
Umeona? Kwa hiyo kwenda kupata changamoto mpya pia sio mbaya, na naamini ikitokea hivyo nitapata baraka nyingi sana kwa viongozi, kwa wapenzi wa Simba, hata wa Tanzania, kwa sababu kijana wao ndio maana nitakuwa naenda kupata changamoto mpya nje ya nchi, na ndio kitu kizuri. Nafikiri kupata changamoto nyingine kama hivyo kwenda nje ya nchi ni nzuri, kwanza kwangu mimi binafsi, lakini pia kwa taifa pia. Yeah.
Nataka nifahamu wewe pamoja na Kapombe, utajibu kwa ujumuishi. Wewe pamoja na Kapombe kwa misimu mingi mmecheza katika klabu kubwa, mmecheza katika timu ya taifa kwa kiwango kile kile. Mkikaa nyinyi wenyewe, mfano wewe labda na Kapombe, maana najua lazima mtakuwa mnazungumza, mnaongea nini yani kuhusiana na ile watu wanaposema bwana mmekaa kwa muda mrefu, mafullback bora kabisa wa kulia na kushoto?
Na mara nyingi sana tukiwa tunazungumza, yani kikubwa tunakuwa tunazungumzia timu, kwa sababu sisi ni watu ambao tupo kwenye timu na kila siku tunacheza. Kwa maana kwamba yakifanyika mazuri na sisi timu ikifanya mazuri na maana sisi tumo, si ndio? Lakini timu ikifanya vibaya na sisi pia tumo. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakuwa tunazungumza bwana kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba kila siku tunabaki kwenye performance ya juu ya kuweza kuisaidia timu kuhakikisha kwamba inafikia malengo. Na tunakuwa hatuna cha zaidi labda tunakuwa tunazungumza, kikubwa tunakuwa tunazungumzia timu kufanikiwa.
Mohamed Hussein Tshabalala, ukicheza mechi nyingi, dakika nyingi kwenye ligi, assist 6 kama sijakosea, watu wakiwa wanatarajia labda utachukua ubeki bora, lakini haikuwa hivyo, akapewa Dickson Job. Unadhani ulistahili ile tuzo au alistahili Job kama ambavyo alipewa?
Job alistahili, ndio maana alichukua na nilimpongeza kwa sababu kuchukua tuzo unajua nacho sio kitu rahisi. Umeona, kwa hiyo mwenzako anapochukua lazima umpongeze. Japokuwa watu wengi mabeki wengi sana walicheza kwenye ubora, lakini tuzo naweza kusema zina vigezo vyake. Kwa maana kwamba sio kwamba wengine hawajatimiza vigezo, wametimiza, lakini kama unavyoona kwamba Job amecheza vizuri, lakini pia timu yake imechukua ubingwa. Umeona? Kwa lazima awe na advantage kubwa kuweza kufanyaje kuchukua tuzo. Yeah.
Watu wengine walienda labda na kigezo wakiangalia, kwa sababu mabeki wa Yanga walikuwa wanapishana, kuna muda huyu anaanzia nje kutokana labda na kikosi chao kilivyokuwepo, kutokana na Nabi alivyokuwa na kipanga, lakini wewe wanasema umecheza dakika nyingi zaidi na pia umefanikiwa kutoa assist nyingi labda kuliko Dickson Job. Kwa kigezo labda cha kusema labda imechukua ubingwa, wewe unafikiri kinatosha tu kwamba kwa kusema yeye ni beki bora?
Kwangu mimi, kwa nikisema nitoe comment yangu, nitasema inatosha. Kwa sababu tayari kachukua, lakini pia licha ya kuchukua, Job ni beki mzuri sana, kiukweli ni beki mzuri. Kwa hiyo amestahili na msimu huu ameperform vizuri, lakini pia na timu yake imechukua ubingwa. Kwa hiyo naweza kusema amestahili kuchukua tuzo.